Viwete, waliopooza, wote wakingoja nini? Nia yao ni njema, hakuna aliyekubali kufa hapo. Moja kati ya vitu ambavyo viko kwenye hospitali ya Yohana 5 ninavipenda, hao watu hawakubali kufa na shida zao. Moja kati ya vitu vinamvuta Yesu kuja eneo la tukio ni akigundua muhusika hataki kukaa na hiyo hali. Ila kama wewe umeridhika unasema mimi ndio ugonjwa wangu, yani pressure yangu hii ninayo tangu 90. Yaani mimi matatizo yangu ya miguu yana miaka kama 10, yani nimeshazoea. Yaani mpaka kutembea kumeshageuka hivi, natembeaga hivi. Yaani ndio kawaida tu, tunamngoja Bwana, duniani tunayo ziki. Yaani ukishafika hapo ukaridhika, hautatoka. Hakuna aliyeridhika anayepaswa kutoka. Watu pekee ambao Mungu atawasaidia, kundi la kwanza ni wanaolia. Toka sura ya 3, Mungu alimwambia Musa, kilio cha watu wangu kimefanyaje? Kwa hiyo moja kati ya vitu tunavipenda kuhusu hawa watu, hakuna aliyekwenda kulala nyumbani na ugonjwa wake. Wote walikaa mahali ambako msaada wa Mungu huwa unakuja. Hicho ndio kitu nakipenda sana kuhusu hawa watu. Hawakuponywa wote siku moja, lakini kitendo cha kuwa pale ni kipofu, lakini yuko eneo la tukio. Kwa sababu kama uone hata kisima kilipo, huwezi ukaona malaika akiwa amekuja, lakini bado jamaa yako pale. Hawa jamaa yana imani ya kutokufa na hiyo shida. Watu wengi ninyi hamna ung'ang'anizi wa hivyo, ndio maana mnakaa na matatizo. Mimi nimepima mara mbili zote nina HIV. Inaonekana tu Mungu ameshanikatia tamaa. Nikaombea mara ya kwanza ikabaki. Inaonekana Mungu ndivyoamua sasa. Una akili mbovu. Kipofu haoni malaika akija, lakini hatoki kisimani. Wewe mara moja tu umeshakata tamaa. Unaanza biashara ikifa mara moja mara mbili unasema sina mkono wa biashara. Sina mkono wa biashara. Una mkono wa kula tu. Sababu kama unadai wewe una akili ya biashara, mbona una akili ya kukopa? Na yote inahusisha hela hayo. Kukopa si hela. Kununua kwa jirani yako wakati wewe uingizi chochote inahusisha nini? Hela. Kuuza kiwanja cha urithi. Hizo akili mbovu ulizonazo. UKITAKA Yesu anataka. Mstari wa 6 na wa 7 maandiko yanasema Yesu akamkuta mtu mmoja aliyepooza miaka 38, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yesu ana demokrasia, amlazimishi mtu kitu asichotaka. Unatamani nguvu za Mungu za kuponya. Ukiona Mungu anaponya unasema Bwana, nguvu hiyo hiyo iliyoponya mtu na mimi naitaka ingie ndani yangu nikasaidie wengine. Hivyo tunavyochukua nguvu za Mungu. Unapaswa kuwa na uwezo wa kujua kwamba wewe kama roho hauna time limit, hauna ukomo wa muda. Muda upo kwenye mwili. Miaka 5 mbele haiko mbele. Huku duniani ndo mbele, ila rohoni muda wote ni sasa. Ndio maana maandiko yanasema wakati uliokubalika sasa. Kwa miaka 5 unaweza ukaenda miaka 5. Yaani unaweza ukaomba sasa hivi, na kuomba ndo njia ya kwenda mbele au nyuma. Kuomba unaweza ukaenda mbele au nyuma. Unaweza ukarudi kule babu yako alipotokea akaleta kuabudu sanamu, na ukavunja vunja viungu vyake na sadaka zake mwaka 1804, alafu ukaja kula matunda ya watu waliofunguliwa 2024. Yohana sura ya 6 mstari wa 7, Yesu akamwambia yule mtu aliyepoza, je, wataka? Ni swali ambalo Yesu alimuuliza kwa sababu Yesu hamlazimishi mtu kitu ambacho hataki. Je, wataka kuwa tajiri? Yesu hawezi kusema si naona hana hela, naona hali yake ilivyo mbaya, sasa tumwagie tu hela hivyo hivyo. Hamna, mbinguni hawanaga ujinga wa hivyo. Mbinguni wanampa mwenye kiu. Biblia inasema nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu. Una kiu ya fedha, una kiu ya maendeleo, Mungu hawezi kuleta maendeleo. Una kiu ya afya, Mungu anaona kumbe umeridhika na ugonjwa. Kwa hiyo Mungu hawezi kumwaga afya kwenye mwili wako. Kwa kila kitu ambacho Mungu atampa mtu ni sawa sawa na kiu yake.